Naam, mtazamaji, na ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba mke mzaliwa wa Uingereza wa rais aliyeondolewa madarakani wa Syria Bashar al-Assad hataki talaka, msemaji wa Kremlin amesema. Ripoti katika vyombo vya habari vya Uturuki zilidokeza kuwa Asma al-Assad alitaka kuvunja ndoa yake na kuondoka Urusi, ambapo yeye na mumewe walipewa hifadhi baada ya muungano wa waasi kuupindua utawala wa rais huyo wa zamani na kuchukua udhibiti wa Damascus. Alipoulizwa kuhusu ripoti hizo katika simu ya mkutano wa wanahabari, Dmitry Peskov alisema hapana, haziendani na ukweli. Pia alikanusha ripoti kwamba Assad alikuwa amezuiliwa Moscow na kwamba mali yake ilikuwa imehifadhiwa. Urusi ilikuwa mshirika mkubwa wa utawala wa Assad na ilitoa msaada wa kijeshi wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini ripoti katika vyombo vya habari vya Uturuki siku ya Jumapili zilidokeza kwamba Assad walikuwa wakiishi chini ya vikwazo vikali katika mji mkuu wa Urusi na kwamba mke wa rais huyo wa zamani wa Syria aliwasilisha talaka na alitaka kurejea London. Bi Assad ana uraia wa Syria na Uingereza, lakini waziri wa mambo ya nje wa Uingereza hapo awali alisema hataruhusiwa kurejea Uingereza. Akizungumza bungeni mapema mwezi huu, David Lammy alisema, nataka ithibitishwe kuwa yeye ni mtu aliyewekewa vikwazo na hatakiwi hapa Uingereza. Aliongeza kuwa atafanya kila liwezekalo kwa uwezo wake kuhakikisha hakuna mwanafamilia wa Assad anayepata nafasi nchini Uingereza. Katika taarifa iliyohusishwa na Bashar al-Assad wiki iliyopita, alisema hakuwahi kuwa na nia ya kutoroka Syria, lakini alisafirishwa kwa ndege kutoka kituo cha kijeshi cha Urusi kwa ombi la Moscow. Asma al-Assad mwenye umri wa miaka 49 alizaliwa nchini Uingereza na wazazi wa Syria mwaka 1975 na alikulia Acton, magharibi mwa London. Alihamia Syria mnamo mwaka wa 2000 akiwa na umri wa miaka 25 na kuolewa na mume wake miezi michache tu baada ya kumrithi baba yake kama rais. Katika kipindi chote cha miaka 24 kama mke wa rais wa Syria, Bi Assad alikuwa somo la udadisi katika vyombo vya habari vya Magharibi. Mwezi mmoja tu baadaye, Bi Assad alikosolewa kwa kukaa kimya huku mumewe akiwakandamiza kwa nguvu wanaharakati wanaounga mkono demokrasia mwanzoni mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Mzozo huo uliendelea kugharimu maisha ya takribani watu nusu milioni huku mumewe akituhumiwa kutumia silaha za kemikali dhidi ya raia. Mnamo mwaka wa 2016, Bi Assad aliiambia televisheni inayoungwa mkono na serikali ya Urusi kuwa amekataa mpango wa kumpa ruhusa ya kuondoka katika taifa hilo lililokumbwa na vita ili asimame na mumewe. Alitangaza kuwa alikuwa akitibiwa saratani ya matiti mnamo mwaka 2018 na akasema alikuwa amepona kabisa mwaka mmoja baadaye. Aligundulika kuwa na saratani ya damu na kuanza matibabu ya ugonjwa huo Mei mwaka huu, ofisi ya rais wa wakati huo Assad ilitangaza. Taarifa ilisema atajiondoa kutoka kwa mazungumzo ya umma kwa muda. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.